Ni kijijini Twatwatwa, wilaya ya Kilosa. Wananchi kutoka vijiji vya mbali na kijiji hiki chenyewe wote hutegemea kisima hiki na tenki hii ya lita 5,000. Changamoto ni nyingi kama tutakavyokuja kusikia kwa wananchi. Hii ni pamoja na kutembea umbali mrefu wa kilomita 30 mpaka 40 kupata maji. Pia maji hayatoshi, 30 kusababisha maradhi, uzorotaji wa kazi za maendeleo na mengineyo. Na bado kuna changamoto kubwa ya kuchangishwa pesa za kugharamia mafuta yanayotumika kuendesha pampu inayosukuma maji kutoka kisima. Hebu tusikilize wananchi wanasemaje.
Tunanyanyasika kimaji, mifugo ananyanyasika na sisi pia hata tuogi, yani tunapata shida.
Matatizo tunayokabiliana na maji ni kwamba tuko mbali na sehemu ambako maji yanapatikana. Kwa hiyo tunatumia punda au baiskeli kwenda kuteka maji kuja kuyatumia nyumbani. Asubuhi naweza nikaamka sina maji, alafu bado mifugo inanisubiri nikague ili waende kula. Kwa hiyo inanikosti, inachukua muda mrefu kuja kukagua. Tungependa tukawekewa bomba sehemu za karibu au nyumbani ili tuweze kukabiliana na matatizo kama hayo ya maji.
Yale maji kwa kweli hayatutoshi. Kituo chenyewe tulichonacho ni kimoja, na tenki tulionayo nafikiri umeliona. Kwa hiyo kwa ujumla tatizo la maji hapa ni kubwa sana. Hilo ndio tatizo kubwa tulilonalo. Na ili tenki lilikuwa linajengwa, kuna watu tuliwapata tusaidie nao, kuna tatizo lilitokea, yule mfadhili alikufa, kwa hiyo kila kitu kikafanyaje? Kikasimama. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado hatujapata sehemu nyingine ambayo tunategemea kwamba kuna uwezekano tukapata tena maji.
Tukaendelea na ile mashine, ilikuwa ni mashine kuukuu. Bahati mbaya ukatokea mafuriko, kwa sababu kisima ni kirefu. Ikatokea mafuriko, mchanga ukasiba zile pipe zinazozungusha kufuta maji, ikaharibika. Hatukuishia hapo tena, miaka ya nyuma inayofuatana na hiyo 93 tukatengeneza, wakaja watu wa maji kutoka wilaya, tukatengeneza kile kama ile ya kupushi ile
Pampu ya mkono.
Pampu ya mkono. Basi ikatuendesha kidogo kidogo na ikakatika. Baadaye tukabaki tena bila maji. Sasa hivi maji haya tunakunywa watu wachache na tuna taratibu ambazo zinatuwezesha tunywe. Hata ile jenereta mliyokutana naye tumenunuliwa na mheshimiwa mbunge.
Kama wafugaji wa kijiji hiki au wa kitongoji hiki, hatujawahi kupata sehemu au msaada yoyote kutoka halmashauri ya wilaya ambayo ndio inayoshughulika na masuala ya maji safi. Hatujapata. Kwa hiyo hakuna msaada ambao tunategemea kwao, kwa sababu hawajawahi kuja hata kututembelea. Labda wakati ule tu wa uchaguzi watu walipita tukawafahamisha kwamba tuna matatizo hayo, waliahidi kwamba tutakuja kuangalia, lakini mpaka leo tunavyoongea hata huyo mbunge wetu hajawahi hata kuja toka siku hiyo tulivyompa kura.
Kweli yani kwa shida ya maji tunaye sana. Kwa maana sasa hivi hapa ndio tunatumia maji kidogo, lakini watu wengine wako mbali na wanakuja kama punda kama hiyo, wengine wanachota mpaka usiku, kwa maana ni kisima ni kimoja tu. Kwa hiyo tuna tatizo ya maji. Kama tungepata watu wa kutusaidia mpaka maji endeleze kule kwenye tengi na isambazwe kwenye vituo, itakuwa tunapata msaada kidogo. Nadamka nakamua asubuhi, huku nakimbilia kwenye maji, huku nafika kama saa 2 au saa 3, saa 6 ndio natakiwa, kwa maana nakuta foleni nyingi. Ndio sasa atakuwa ni shida kidogo. Baadaye ndaenda nyumbani nimekuwa jua ameenda sana. Watoto mara nyingine wanalala na njaa sababu ya kukosa maji.